Kuwa upinzani au ule uhuru wa kutoa mawazo uliotajwa kwenye katiba haumaanishi na haumpi mtu yeyote nchi hii haki ya kutoa maneno ya kashfa na ya kuudhi, tena kwa mkuu wa nchi au kwa yeyote. Wapinzani wa nchi hii na zaidi MdudeChadema wasichukulie upole wa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kama advantage ya kutoa lugha chafu za hovyo na za kumdharau RaisSamia. Na wala kwa sababu RaisSamia ni mwanamke basi hawa wapinzani wasihisi wanao uwezo wa kumbeza, kumdharau na kumkashifu. Lugha zilizoanza kutoka kwenye vinywa vya wapinzani na zaidi lugha ya huyu anayeitwa MdudeChadema kwa kisingizio cha kujifichia kwenye kichaka cha kudai katiba mpya hazikubaliki na zinapasa kukoma. Narudia, upinzani wasichukulie upole wa RaisSamia kwa sababu pia ni mwanamke kama kigezo cha kuanza kumtukana, kumkashifu na kutoa lugha chafu dhidi yake. Jambo hili halikubaliki na halivumiliki kamwe. Kauli ya mkuu wa nchi ni sheria kama ilivyotajwa kwenye ibara ya 4 ya katiba na kwenye dikrii kama chanzo cha sheria na mamlaka, na inapaswa kuheshimiwa na kufuatwa. Na kwa bahati nzuri RaisSamia hajakataa mchakato wa katiba mpya, bali amesema usubiri kwanza tuinue uchumi wa nchi ulioharibiwa vibaya na janga la corona. Niwaombe sana wapinzani tumuheshimu mkuu wa nchi na wala tusijifichie kwenye kichaka cha katiba mpya. Upole wa RaisSamia na jinsia yake kama kigezo cha kutoa lugha za hovyo zinazoudhi sana dhidi yake. Tuheshimiane kwenye nchi hii. Lakini pia kuna komenti mbalimbali za Watanzania hapa kulingana na kile alichokifanya MdudeChadema. Kwa mfano, huyu anasema ya kwamba Chadema haitokuja kushika nchi maana hawana sera za kumkomboa mwananchi. Mwingine pia aliweza kukomenti na kusema kwamba Chadema wote wana akili za kondoo. Huwezi kutumia kauli hiyo alafu ukitegemea kwamba utapewa madaraka ya kuweza kuiongoza nchi na Watanzania. Lakini pia kuna mtu anasema kwamba Chadema kwa design hiyo hawawezi kupewa chochote maisha yao yote kwa sababu ni wapuuzi na sio wastaarabu na hawana hekima. Sasa kwa design hiyo basi hawawezi kupewa dhamana ya kuweza kuiongoza nchi hii au dhamana ya kuweza kuongoza Watanzania kulingana na dharau na kejeli walizonazo. Kwa sababu pia busara ingeweza kuwepo, basi nafikiri na ninaamini wangeweza kupata nafasi ya kuweza kupewa katiba mpya na pia mambo mengine mazuri upande wao yangeweza kufuata. Naomba niishie hapa, lakini pia nikushukuru wewe ambaye umetenga muda wako na kuja kusubscribe eDigital na kutufuatilia kwa ukaribu sana. Asante sana na tukutane wakati mwingine.